Kumbuka neno la kwanza nililokueleza siku ya kwanza. Nilikwambia Mungu amesema hivi, yuko pamoja na wewe. Na kama yuko pamoja na wewe, hata ni yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukitembea unatembea pamoja naye. Mtu akipingana na wewe ujue anapingana na Mungu uliye naye pia. Oh, mtu akikutukana anamtukana Mungu wako. Mtu akikukataa anamkataa Mungu wako. Kisikusumbue, wacha Mungu asimame pamoja na wewe kama Mungu. Katika kila hatua atakupa maelekezo ya kufanya. Kanda raba shakorobosiki. Umewahi kujiuliza ni maamuzi mangapi yanayofanywa makanisani na wachungaji na maaskofu, au kwa kukataa ushauri sahihi, au kwa kujiamulia wao wenyewe, au kwa kupewa ushauri ambao sio sahihi? Makanisa na huduma zimejikuta ziko mahali pagumu, na kwa sababu hiyo wale walioko chini yao wamejikuta wameingia kwenye majaribu ambayo hawakutakiwa kuingia kwenye hayo majaribu, lakini kwa sababu ya ushauri uliopelekwa kwa viongozi, na viongozi na wao wakaamua. Walipoamua, Biblia inasemaje kwenye Ufunuo 3 mstari wa 10? Inazungumza ya kwamba kuna uharibifu wanapotafuta namna ya kukaa kwenye vikao huko kanisani kwao ili kutatua masuala ya uharibifu unaotokea. Kuna mashauri yanayopita hapo hayakai sawa, yanapelekwa kwenye vikao hayaamuliwi sawa, na yakishaanza kutekelezwa yanasababisha jaribu kwa wale wa Kristo na walioko chini yao, na hawajui kitu cha kufanya, na inawatawanya, na hawajui kitu cha kufanya, na wanahangaika. Hao washauri wametokea wapi? Kwa nini kanisa limenyamaza na haliombi? Au unabaki tu utamlaumu askofu wako, utamlaumu mchungaji wako, lakini huo ushauri anaotekeleza kapata wapi? Hata Mungu alimuuliza Adamu, nani aliyekuambia uko uchi? Anza kujua aliyekushauri nani namna ya kutekeleza Mungu alichokuambia. Kwa sababu kama Mungu amekueleza lazima urudi kwake. Kama mtu atakuja kwa ajili ya kukusaidia kutekeleza, lazima ujue namna ya kucheki. Kwa sababu huwezi kujua wale wanaokuzunguka wamebeba hila za namna gani, wamebeba kusudi la namna gani, wanataka kutumia cheo chako kwa namna gani. Kanda raba shanda raba kuri.